Sipo tayari kuzungumzia hicho kitu. Najma kama mjamzito au nini. Sipo tayari kuzungumzia kwa sasa hivi. Ila ni watu jue ni headlines kweli ambazo zipo. Mimi mwenyewe nimefanya interview kibao, nimesikia mambo kibao kama ni mjamzito, mjamzito.
Okay.
Ila sipo tayari kuongelea hicho kitu.
Ah,
Sasa hivi na Najma na kama miezi minne. Miezi minne mitano. Miezi minne mitano nafika.
Mambo ya harusi. Harusi, mipango labda ya harusi.
Mapema sana ujue mambo ya harusi hayo. Sema inshallah kama Mwenyezi Mungu akijalia inaweza ikafanyika chochote. Lakini ni mapema sana nahisi. Japokuwa ujue Najma ni mtu ambaye kwetu anamkubali, mimi kwa ananikubali, anaongea na wazazi wangu, naongea na wazazi wao. Kwa hiyo mimi na Najma tumeshakuwa kama mke na mume. Yaani unajua kuna ile hatua ile ya mahusiano ya kawaida, girlfriend and boyfriend, au mahusiano ya mtu na mpenzi wake. Sisi sio mtu na mpenzi wake. Yule ni kama mke wangu kabisa, mimi namuona hivi.
Okay.
Kutokana na ninavyoishi naye, ninavyoishi na familia yake, familia yangu inavyomtreat, familia yake inavyonitreat. Tumefikia hatua ile yani kama ni family moja. Yeah.